Kwenye maisha mambo yanaweza badilika ndani ya sekunde. Unaweza kuwa na furaha, ghafla ukawa na huzuni. Vile vile unaweza kuwa na huzuni na baada ya dakika chache ukakutana na tukio la kuyeyusha furaha ulionayo. Lakini jambo la kufahamu katika wakati wote wa maisha ni kuwa hakuna hali ya kudumu, kwani haijalishi unapitia katika mazingira gani, hiyo hali ina muda wa kutoweka. Na kama unapata wakati mgumu kuamini hili, tafadhali sikiliza kisa hiki cha wazazi waliopoteza watoto watatu katika ajali, na baada ya muda hata mwaka haujaisha wakabahatika kupata mapacha watatu. Tukio hili unaweza kuliita muujiza au baraka. Na kabla hatujaendelea, tafadhali ningependa ujiunge na Bongo Fasta kwa kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama ilivyo kwa wanandoa wengine, Lori na Chris Kovo walioana wakiwa na matarajio ya kujenga familia na kupata watoto watakaowapa furaha maishani. Na Mungu si Athumani akawajalia kupata watoto watatu, mmoja wa kiume na wawili wa kike. Ilikuwa ni furaha sana, kwani siku zote watoto ni furaha ya nyumba. Maisha yao yalikuwa mazuri, wakiwalea watoto wao ambao walionekana kuwa wachangamfu na wenye afya njema. Walikuwa na malengo ya kuwasomesha watoto wao muda utakapofika ili wawe na maisha yao, jambo ambalo ni ndoto ya kila mzazi. Walikuwa duniani, lakini waliishi kama peponi. Watoto hao walizidi kukua na furaha ilizidi kuongezeka katika familia yao. Na mwaka 2010 ulianza vema kama miaka mingine, na ilikuwa ni furaha, kwani siku si nyingi kulikuwa na kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wao aliitwa Kyle, ambaye alikuwa ni mtoto wa kiume. Baada ya siku yake ya kuzaliwa kupita, Lori ambaye ni mama yao aliamua kuandaa mtoko ili kuwapeleka watoto kucheza na kufurahia katika maeneo ya kucheza watoto huko huko nchini Marekani. Hivyo akamtaarifu mama yake mzazi ili aweze kuwasindikiza. Ilikuwa ni siku nzuri iliyotawaliwa na vicheko pamoja na kukimbia kimbia, bila kusahau manunuzi ya vitu mbalimbali. Baada ya muda wakaamua kurudi nyumbani, kwani tayari watoto walikuwa washachoka kucheza. Wakaingia kwenye gari na safari ikaanza, huku watoto wakiwa siti ya nyuma na mbele alikuwepo mama yao pamoja na bibi yao akiwaangalia wajukuu zake wakicheza katika siti ya nyuma. Watoto wawili wa kike, Emma na Katie, walikuwa wakiangalia katuni na mtoto wa kiume Kyle alikuwa akichezea game la Nintendo. Baada ya mwendo kiasi, watoto walielemewa na uchovu na mmoja aitwaye Katie akashikwa na usingizi, hivyo akawa amelala. Waliposimama kwenye foleni, mama yao akamweka vizuri na kumfunika, na hiyo ndiyo ilikuwa mara ya mwisho kwake kumgusa mwanawe akiwa hai. Wakiwa wapo kwenye foleni huku wakisubiri itembee wafike nyumbani, lilitokea tukio la ghafla ambalo lilichukua uhai wa watoto wote watatu. Gari kubwa la mizigo lilikuja na kuivaa gari yao na kuipondaponda vibaya sana katika sehemu ambayo watoto walikuwa wamekaa. Lori alipoteza fahamu hapo hapo, na bibi wa watoto hao akajaribu kupiga simu ya emergency. Watu wakaanza kujaa na kujaribu kusaidia, kwani walishaona ndani kulikuwa na watoto wamekwama. Kutokana na hali walizokuwa nazo, Lori mama watoto alipotolewa alipelekwa sehemu nyingine, watoto wawili walipelekwa hospitali nyingine na mmoja akapelekwa hospitali nyingine. Pia bibi wa watoto hao akapelekwa hospitali moja na mama wa watoto hao, kwani pia alikuwa na majeraha ikiwemo mbavu kuvunjika. Wakati hayo yote yakiendelea, baba wa watoto hao hakuwa na habari yoyote, kwani alikuwa akiendelea na kazi zake. Madaktari hawakumwambia lolote mpaka alipofika hospitali alipolazwa mtoto wake Katie, na alipotulia kidogo wakamwambia kuwa mtoto huyo amefariki dunia. Akiwa bado kwenye machungu, akapigiwa simu nyingine kutoka hospitali alipopelekwa mtoto aitwaye Emma, na alipopokea simu, kitu cha kwanza akamwambia daktari, "Tafadhali niambie Emma yuko hai." Hilo lilikuwa ni jambo alilotamani litokee, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Ilikuwa ni taarifa ya kumjulisha kuwa mtoto huyo alikuwa amefariki. Maumivu yake hatuwezi kuyaelezea katika video hii, lakini unaweza pata picha ni maumivu kiasi gani. Chris ambaye ni baba wa watoto hao Alikuwa kwenye wakati mgumu sana, na kwa maneno yake anasema aliona ulimwengu wake umekuwa giza. Alishindwa afanye nini, lakini madaktari walimwambia ajikaze, kwani ilikuwa ni jukumu lake kumweleza mkewe kuwa watoto wao wawili wamefariki. Haikuwa zoezi jepesi, ukizingatia kuwa mkewe pia alikuwa kitandani akiugulia majeraha ya ajali hiyo. Chris akajikaza kiume na kwenda kumweleza mkewe. Lori anadai kuwa alipopata taarifa hiyo alipiga kelele sana kiasi kwamba moyo wake ulipata maumivu kuliko maumivu ya mwili yaliyotokana na ajali hiyo. Lakini bado alikuwa na tumaini, kwani mtoto wao mmoja wa kiume alikuwa amebakia, japokuwa naye alikuwa katika hali mbaya, lakini waliamini kuwa atakuwa mzima. Kwa kuwa mtoto huyo aitwaye Kyle alikuwa hospitali nyingine, Chris ambaye ni baba akaenda katika hospitali hiyo kuonana na madaktari na kumwona mtoto wake. Alipomtazama, machozi yalimtoka, kwani mtoto wake alikuwa katika kitanda akiwa katika mashine ya kusapoti uhai. Chris akapata tumaini kiasi, lakini haikuwa mwisho wa maumivu, kwani madaktari wakamwita na kumweleza kuwa mtoto huyo hawezi kupona na ubongo wake haupokei oxygen. Hivyo wakashauri kuwa wamwage tu, kisha waondoe mashine ya kusapoti uhai ili mtoto huyo akaungane na dada zake kwa amani. Ilikuwa ni maamuzi magumu, lakini hakukuwa na namna. Hivyo Chris akaona ni vema mkewe Lori awepo katika kumwaga mtoto wao wa mwisho, licha ya kuwa bado anaumwa. Hivyo hospitali nyingine wakamsafirisha na kumleta mpaka alipo mtoto wao Kyle. Walipofika wakalia mbele yake, wakamshika mkono na kumwomba msamaha kama kuna jambo alimkosea, na wakamwaga wakimsihi akaungane na dada zake. Baada ya hayo, madaktari wakaruhusiwa kuondoa mashine ya kupumulia na Kyle akafariki dunia. Ilikuwa ni maumivu makali. Hata baada ya Lori kupona majeraha ya ajali, maisha yao yalikuwa ni huzuni kila wakati. Kumbukumbu za watoto wao zilikuwa zikiwajia wakati wote. Lakini kama nilivyokueleza kuwa hakuna hali ya kudumu, wawili hao waliweza kupitia hali ya uchungu na maumivu, lakini mbele yao kuna furaha ilikuwa ikiwasubiri. Kupitia kipindi cha Oprah Show, wanandoa hao walijitokeza na kueleza kisa chao, na wakaja na habari njema kuwa haikupita hata mwaka waliweza kupata watoto mapacha watatu. Na katika hali ya kushangaza, watoto hao walikuwa na jinsia kama wale waliofariki, kwani walipata mtoto mmoja wa kiume na watoto wawili wa kike. Tukio lao limeonekana kuwa muujiza kwa wengi, na wanandoa hao wanadaiwa wanaziona tabia za watoto wao waliofariki kwa watoto wao wapya. Asante kwa kutazama video hii, na imani umepata kitu. Hivyo endapo unapitia katika hali ya maumivu na machungu, tafadhali usikate tamaa, mazuri yako mbele. Lakini pia jiunge nasi Bongo Fasta ili tuweze kukufariji na kukuburudisha kupitia video zetu mbalimbali zinazowekwa hapa kila siku. Hivyo subscribe kisha bonyeza alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.